Mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda Kaskazini Samuel Welwel amewaomba viongozi wa majimbo na mikoa katika kanda hiyo kushirikiana kuimarisha chama hicho, huku akieleza kwamba hataki kurithi maadui. Welwel ameshinda nafasi hiyo baada ya uchaguzi huo akirithi mikoba ya Godbless Lema ambaye amempongeza kwa ushindi huo na kuahidi kushirikiana naye katika ngazi. Katika uchaguzi huo uliofanyika jana Disemba 19, 2024 jiji la Arusha, upigaji kura ulirudishwa mara mbili kwa nafasi ya mwenyekiti baada ya wagombea watatu wa nafasi hiyo kushindwa kufikisha asilimia 50 ya kura zilizotakiwa kwa mujibu wa katiba. Awali Welwel alikuwa amepata asilimia 42, Michael Kilawila alipata asilimia 46 na Anton Maria alipata kura 12. Baada ya marudiano Welwel aliibuka kidedea kwa asilimia 51. Mkutano huo wa uchaguzi ulitanguliwa na viongozi wa baraza la wanawake BAWACHA, vijana BAVICHA na wazee BAZECHA. Wengine waliochaguliwa katika uchaguzi huo ni Gevansi Sule, makamu mwenyekiti, na Ima Kimambo, mweka hazina. Uchaguzi huo ulisimamiwa na mjumbe wa kamati kuu Patrick Ole Sosopi. Akizungumza baada ya uchaguzi huo, Welwel amesema hatarajii kuwepo kwa makundi ndani ya chama hicho na amewataka viongozi kuto kuambia nani mzuri au nani mbaya. Ni waombe wajumbe wa viongozi wa majimbo na mikoa, sasa uchaguzi umeisha, tuna jukumu moja la kuimarisha chama chetu, kusonga mbele. Adui yetu ni mmoja, CCM na wadhalimu ambao wanahujumu haki za Watanzania. Nisitarajie tukiona hapa tukiendelea kuwa na makundi yetu. Sitaki kurithi maadui. Msiniambie nani mzuri nani mbaya. Mimi mwenyewe nina akili ya kupima. Wale wote walioko tayari tutafanya kazi kwa pamoja. Msiniamini nani kanipigia kura, nani hajanipigia kura. Sitamani kusikia hilo. Ninaamini kila atakaye tukana naye atawekwa imani kwamba amenichagua na ndio maana nimeshinda. Kuhusu migogoro, mwenyekiti huyo amesema anatambua kuna migogoro michache kwa kuwa atashirikiana kuweka mikakati kuhakikisha anaondoa tofauti zilizopo baina ya viongozi wa mikoa na majimbo ili wawe kitu kimoja na kuijenga kanda hiyo. Kuna watu wanaamini kwamba kiatu cha Lema kilikuwa kikubwa sana. Yeye ni imara kwenye eneo lake na niwahakikishie, mjivunie wanakaskazini, na mimi ni imara kwenye eneo langu. Pengine nisiweze aliyoyafanya yeye, lakini kuna mambo mimi naweza kuyafanya yeye asiweze kuyafanya. Lema alimtumia ujumbe. Kabla ya uchaguzi huo, katibu wa Chadema kanda kaskazini Amani Golugwa alisema ujumbe wa Lema ambaye hakuhudhuria uchaguzi huo kwa kuwa amekwenda kuiona familia yake Canada. Nilisafiri kuja kuona mke wangu mpendwa na watoto na kupumzisha akili yangu kidogo, kwani niliona napaswa kufanya hivyo kwa sababu ya amani ya moyo wangu. Leo mtachagua viongozi wa kanda yenu na ningekuwepo ningepiga kura, na kama ninaweza kupiga kidigitali nitafurahia kufanya hivyo. Hata hivyo, ninakiri kuona na kusikia majina ya wagombea wote mlioomba nafasi katika uchaguzi huu. Sina maoni yoyote kwa uchaguzi huu, japokuwa najua nani ningempa kura kama ningekuwa hapo na nani asingestahili kwa upande wangu. Lema ameeleza kwenye ujumbe wake huo kwamba amekuwa kwenye kazi ya harakati kwa zaidi ya miaka 20, hajawahi kuingia kwenye mapambano, kwani amezidi na kuunga rafiki zake wengi wakipigania haki na ustawi wa nchi. Amesema anajali uadilifu wa kazi hii, lakini amepigwa, amekwenda polisi na mahabusu mara nyingi, lakini hajawahi kujuta. Lema amesema anafahamu yeye si malaika na anaweza kuwa amewaumiza au kuwakwaza watu wengi miongoni mwao, lakini anaweza kula kiapo cha familia yake kuwa hajawahi hata siku moja kuwaza hila kwa mmoja mmoja wao, zaidi ya kujali ubora na mkakati wa kuimarisha kazi hiyo muhimu. Viongozi mtakaochaguliwa leo, lindeni sana nidhamu ya kanda yenu. Mwenyekiti mwingine na kiongozi yoyote wa ngazi yoyote asitukanwe wala kudhalilishwa, maana matusi na dhihaka vinaua sana morali ya kuwajibika. Pengine ni udhaifu kukimbia changamoto, ila ni hekima kuwaonyesha marafiki na maadui zako kuwa leadership is not a title, uongozi sio cheo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.